Tumsifu Yesu Kristo. Nawatakieni heri ya sikukuu ya Kristo Mfalme. Kristo atawale. Yeye ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Tukiri kwamba tuko chini ya utawala wake. Ni muhimu kwa sababu Yesu Kristo amekuja kutangaza ufalme wa Mungu, na wakati huo huo Shetani anatangaza ufalme wa Jehanamu. Kwa hiyo ujihakikishe niko chini ya ufalme wa Mungu, na mchungaji mema anajitoa maisha yake, uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Leo katika somo la kwanza, kama umesikiliza, Ezekieli anasema, kitabu cha nabii Ezekieli sura ya 34 mstari wa 16, nami nitawatafuta waliopotea, nitawarudisha waliofukuzwa, nitawafunga waliovunjika, nitawatia nguvu wagonjwa, nao wanono na wenye nguvu nitawaharibu, nitawalisha hukumu. Kwa hiyo nani aliwavunja? Kwa nini waliumia? Kwa nini walipotea? Kwa sababu shetani ndo aliwapoteza, shetani ndio aliwaumiza. Kwa hiyo Kristo Mfalme ni mchungaji mema. Kama uko tayari kujishusha na kujiunga na kundi lake, kujiunga na ufalme wa Mungu, yeye yuko tayari kukurudisha. Ndio anasema nitawarudisha waliofukuzwa, nitawafunga waliovunjika, kwa sababu ya maisha, ugumu wa maisha yako. Kama umealika shetani au umejiweka chini ya utawala wake, ujitoe sasa, utoke huu katika mafumbo haya na njoo uwe chini ya utawala na malisho na kundi la kondoo wa Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ni mfalme, atarudi tena kwa hukumu wazima na wafu, na uonekane upande wa makundi ya Yesu Kristo watakao urithi ufalme wa Mungu. Mungu awabariki.